Hajibu na hajakwambia kwamba kwa nini hajibu message, kwa nini hapokei simu, hajatuma at least confirmation au kukwambia labda nilikuwa busy au kuna mambo nafanya. Hapana, inawezekana umetuma, baada ya kutuma, lakini sasa ukakuta unatuma kwa spidi, na kwa sababu hajibu basi ukakasirika na ukaanza kumtumia message za matusi. Unapofika hiyo level, ina maana inakuwa ni level hatari, kwa sababu unatoka kwenye ile level ya mahusiano ya kawaida unaingia kwenye level ya mahusiano ya kulazimisha, kubembeleza, kutia huruma, lakini pia kupanic. Sasa huwezi ukapata matokeo yoyote mazuri kwenye mahusiano yoyote kwa kupanic. Huwezi ukajikuta mtu fulani anakupenda na kuthamini na anaanza kukukumbuka kwa kupanic. Huwezi ukamfanya mtu akuhitaji kwa sababu ya kumlazimisha akuhitaji. Mtu atakuhitaji kwa sababu ya wewe jinsi ulivyoweza kumvumilia.